Jumapili, kanisa la ABC Uvaani, kaunti ya Makueni. Mchungaji Samuel Maundu akaomba ni wakati kila mmoja kuwa mtiifu kwa Manani, kwani kwa kutii kuna kuzoa baraka.
Ukionekana zaidi na Mungu kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaosema mimi nataka kuonekana, nataka niwe na baraka za utiifu? Maana zikiondoka ndani yako, kila wakati unakuwa mtu wa kudharau, kila wakati unakuwa na wakati wa kuacha tu hata yale ya muhimu hautayaelewa.
Maundu aidha katika ujumbe wake, kwa kukaidi matakwa ya Mungu tunajitia katika mashaka kama ilivyo dunia ya sasa.
Maana kuna mambo tumejipatia manyumbani mwetu, hata kama ni ulimwengu wote, shuleni na kila mahali, kuna kitu tumekosa. Wapendwa, ni mpaka turudie, ili ndani yetu zile baraka Mungu akaziruhusu na zikaje juu yetu. Lakini kwa kukosa kutii, Mithali imesema geukeni, maana kuna njia ambayo tunatembea ambayo haituletei baraka. Geukeni, maana kuna mambo ambayo tunayafanya hayatuletei baraka. Geukeni, maana kuna sauti ambazo tumezisema ambazo hazilete amani ndani ya maisha yetu. Wapendwa, ni
Baadaye akapendekeza kila mmoja kujioji na kuona ni vipi ameasi kutii Mungu na hivyo wajirudi, kwani Mungu ni mwenye rehema na atatusamehe.
Hebu jiangalie, hebu tafakari maisha yako, umeyaweka katika maisha ya utiifu. Hii karama ya kusikia, kutii, baraka zinazotokana na kutii, baraka zinazotokana na kusikia, ungali unazitunza? Na kama hauzitunzi, pana haja siku ya leo usikie sauti ya Bwana ili umrudie Bwana, ili ndani yake, maana alikuja kutafuta kile kilichopotea, akuone wewe.
Quinton Musyoka, Undugu TV.